Ndani ya Hong Kong miaka ya nyuma sana, katika mwaka wa 1937. Basi huku leo kuna kijana mmoja mgeni kabisa alikuwa ameingia ndani ya Hong Kong. Ni hapo hapo China katoka, lakini kutoka mitaa fulani huko kusini kabla kidogo mwa China. Sasa amekuja kwa ajili ya mission maalum, wanamuita Choyang.
战争胜利了，日本
Akiwa ni mgeni kabisa, anausoma mji wa Hong Kong.
今天
Misheni moja ya muhimu inamleta mtu huyu huku.
杀
Ana misheni kama mbili. Moja ni kulipiza kisasi cha kifo cha binti ambaye alitadhani angelikuwaga ni mpenzi wake.
你的鲜血，
Anakumbuka siku ambayo binti alipoteza maisha. Kikosi kimoja kikubwa cha askari walikuja akiwa wamevalia magwanda ya askari wa Kiingereza, japo ni wa China.
这些用我们中国人做活体实验得到的，
Lakini anakumbuka sikio binti kuna faili moja alimpa, ilikuwa ni faili namba 511 au 511.
让全
Alimtaka alifikishe mahali ambayo ilikuwa limebeba project nzito ambayo ilikuwa inaitwa Combat 23. Kabla ya yote binti alikufa, lakini alimwagiza afikishe hilo faili kunako husika, lakini kabla hajamkabidhi mtu yote lazima kwanza afanye uchunguzi wa kina. Jamani, professional kidogo katika masuala ya askari, kwa hiyo anajua jinsi ya kuifanya kazi yake vyema. Yule binti alipoteza maisha. Kwa amekuja kulipiza kisasi, lakini pia kuna ujumbe anatakiwa kuufikisha, ila ampe nani?
你在南
Hakuna mtu anayeaminika. Kwa kabla ya kumkabidhi yote lazima afanye kwanza uchunguzi. Alipofika ndani ya Hong Kong, cha kwanza kabisa anapokelewa na vijimambo. Unajua mjini shule. Sasa hapa mjini baba kuliko kuna vijimambo mzee. Ha. Kila kona anapotupa macho na watu wamekaa kistaili style tu.
即将上演。
Wengine wameshika visu wameficha hivi na vile. Basi wakati akawa anazidi kushangaa, tuachane na huko. Upande wa pili katika kituo kimoja cha hapa ni maeneo balozini. Leo kuna mheshimiwa mmoja alikuwa ametia timu,
注意警戒，
kapewa heshima kubwa sana, ni askari wanamuita Mr.
我们封，
Lee Fong Sang. Alikutana kamanda mdogo, kampa heshima, kamba vipi, nataka kujua ripoti kuhusu mheshimiwa bwana Robert.
让咱们投降，也都看着，差错。
Mr. Robert.
请霍总长放心，所有的警卫力量都布置完毕了。只是没想到，
Akama mheshimiwa Robert, sina hakika, basi naye akamwangalia ofisini kwake, kama amekuja uje unipe taarifa niweze kuingia.
大的是，看看有几个脑袋。
Hiyo ni ofisi ya mtu, kwa hawezi kuingia kichwa kichwa, lazima atume kwanza apate uhakika. Nafikiri labda alipiga simu ikawa haipokelewi au pengine la. Sasa upande mwingine katikati ya mji hapo leo kuna biashara ilitakiwa kufanyika. Kuna jamaa mmoja ni mfanyabiashara wanamuita bwana Big Boss.
人都布置好了吗？
都安排好了，一切
Kijana wake wanamuita Ping Sang.
9点钟会有人来，准时送出。
Anambia mheshimiwa, sio na mashaka, vijana amekwisha kuwapanga na kama ulivyoniagiza basi nakuhakikishia nitaleta mzigo, nitaleta pesa.
9点，9点。
Kamba sawa. Big Boss amempatia jamaa briefcase moja, ndani kulikuwa kuna kifaa ambacho wanakiita Combat 23. Hichi kilikuwa kimeleta kizaazaa toka zamani. Sasa hicho kifaa leo kinatakiwa kufikishwa kwa mtu fulani, alafu pesa ifike. Huku askari anakuja kuleta taarifa kwamba huyo mheshimiwa hajafika ofisini bado.
厅长说他今天不来了。
Ofisini hajafika. Hajafika? Akasema ndio. La.
这么大的事情，他身为警察厅厅长，
Ni kawaida kwamba saizi hajafika ofisini ama kuna shida? Hakuwa anajua kwa nini, lakini siku hiyo mheshimiwa Mr. Robert wanamuita Mr. Robert Chan.
受降是咱们警察厅的任务，您不过去，
Mr. Robert Chan. Ndio huyo yuko kiti cha nyuma, kuna askari wawili kafumbaza kimacho amepumzika. Anacheki muda maalum. Kuna mission inatakiwa kukamilika leo, ndio maana alichelewa kuingia ofisini kwake. Kwa kuna mara alikuwa anaingia. Chali yangu ameingia mtaani, mtaalam
黄包车。
Choyang. Akaita mkokoteni, kipindi hicho hamna toyo, ni mkokoteni. Sasa wakati huo Ping Sang na kikosi chako mpige pande nguo nyeusi wote. Anapita na bunke jamaa kumcheki Ping Sang. Akakumbuka miongoni mwa watu walimpigaga risasi mpenzi wake kile kipindi, huyu jamaa alikuwepo. Ha! Sasa Ping Sang amekuja kwenye mission ya kijambazi. Sasa sio kipindi hicho, kwa nini walikuwa ni askari na hapa wanaonekana kama ni majambazi? Tutafahamu zaidi. Kumbe siku hiyo nao walikuwa wakitafutwa na askari polisi walikuwa wakitafuta hicho kifaa ambacho wanakiitwa Combat 23. Tutajua maana yake nini na nini ndani. Sasa walipomwona Ping Sang, ilikuwa ni nyakati za kumkamata. Kwa polisi wanamwandama mkamate.
Kabla biashara haijafanyika, maana hii biashara polisi walishaigundua. Jamaa naye amemwona mtu wake. Sasa walipomwona huyo wakajua ni polisi. Kwa hiyo jamaa ni polisi, ila yeye alipomwona huyo Ping Sang anamtafuta kama adui, katupwa bomu pale ili kuwachanganya polisi. Sasa polisi wakawa wanamwandama Ping Sang na kikosi chake, lakini wakati huo mtaalam Choyang naye akaona hapana, lazima adili na huyu jamaa kwa sababu amemuona ni anaweza akawa sehemu ya mission iliyomleta hapa ndani Hong Kong. Unaona mambo hayo. Wakati huo sasa mheshimiwa alikuwa anapitishwa huku Robert ambaye kuna mtu anamsubiri ofisini kwake. Akamzuia askari fulani, huyu dereva wake akawa ametoa katoa ujambia fulani ishara. Walielewa tu nani anapita. Sura ikaonekana. Wewe kaa kwenye nafasi yako, unauliza maswali nini? Subiri ukue mtu mzima. Huyu askari mwenye cheo. Haya.
报告，客人已经到了。
Mheshimiwa, kule mambo amekwisha anza. Muda si punde.
接代价。
Akamba hakikisheni Combat 23 inaingia mikononi mwa askari polisi haraka na upesi. Basi mishemishe za polisi kuandama majambazi zilikuwa zikiendelea. Choyang naye anawaandama hawa watu, mmoja wao anaweza kumsaidia katika operation ndio mleta huku. Polisi wanakitaka hicho kifaa, lakini majambazi wanataka kukiuza. Sasa alikuwa akinunua nani hatujamjua bado. Twende sambamba. Katika kitu kizito hicho nakiita Epiflam Dream. Jina gumu. Che, binti ni noma. Ha. Huyu binti ni askari mmoja anakimbia kavunja mguu.
这交给你了。
Wewe mkamate huyo hapa anakuja. Binti hatari sana huyu. Wanamuita Jingming. Basi wale kile kikosi kinachoongozwa na mtaalam Ping Sang wakawa wameingia katika gala moja hivi. Wakahisi kuna mtu nyuma. Ni kweli kicheche mshete ya timu Choyang ni mwepesi balaa. Anatisha usipime. Chikishie moto udogo. Ni balaa tu pamoja jamaa fanana na Jet Li kinyama. Katika ile mapigo wa Bodyguard from Beijing. Jet alikuwa hivi hivi. Akawakuta kule, akaweka nani yake pembeni, begi pembeni, akataka kufuta jasho kidogo bablai. Ha! Woo! Haya. Ziko njemba tano pamoja na Ping Sang.
成，不会是你。
We nani?
中田在哪？
Anasema mlichokibeba na kitaka. Tai wakaja cheke sasa hapo mzee. Eh bwana. Chu. Dos. Chu. We bwana. Polisi hujafika, watu wanatembelea kichapo cha kufa mtu. Kipondo. Eh bwana. Hey. Aya. Chu. Chu. Wakajua jamani mashine ya kazi. Ping Sang akaona do. Hii nikimbie. Akachoma basola kabla hajapiga mzee. Hiyo. Kapotea. Huyo. Huyo. Eh bwana. Yeah. Ala. Che. Anashika briefcase anataka kusepa baba. Kakwambia nani? Wapi unakwenda mzee? Huyo. Hiyo. 1 2 3 ngoma hiyo. Box linakuja jumla jumla. Basola chini. Anataka kuinama. Huyo hapo. Kilo. Eh. Eh bwana eh. Ha. Woo! Ase jamaa anazidi kukimbia. Cheki mtaalam. Huyo. Kilo. Wapi? Ha. Pewa nzito. Briefcase kule. Ule mzigo kaenda chini.
Ndani ndo kuna Combat 23, kifaa ambacho tutakwambia, nitakwambia nini ni maana yake. Wakati ile briefcase imeenda chini, kuna mtu aliokota ile briefcase na akafungua. Alipofungua ndani, alichukua kile kifaa akaacha briefcase pale. Huyo mtu sura yake tajiona, akatoa jamaa anazidi pambana na upimbie shida yake, atamwambia vizuri ni adui yake huyu. Alimuona ile siku anakufa binti yule. Anataka kwenda kamba wewe. Nataka kusogea, piga risasi chini we.
叫你站住，听不懂啊？
Binti akajiona ni mhalifu, geuka. Sikavango jeusi pia. Jamaa alipomcheki binti akashangaa, mbona anafanana corporate na marehemu? Alikumbuka tukio la kifo cha binti yule.
你是谁？
警察，
Akamwita Chincha, akamwambia Chincha nani wewe? Jangming, akamwambia Jangming nani?
这么多废话，
Wewe ni mhalifu, akamwambia sio mhalifu. Mhalifu yule pale. Kata moto.
看见了吗？
Mimi nimetoa msaada. Umetoa msaada wewe nani?
我说过，
Kama utakiwa unishukuru, nikushukuru.
我解释，有话跟我回警局说。
Hebu jisalimishe cha utani. Kavuta basola. Kamchomole pipe wewe binti tulia. Chapira. Binti neni noma kapiga kitu mzee. Lazima twende kitoni mzee. Ha. Sasa mjui ni mgeni. Huyu ni polisi. Zikapigwa hapo baba. Yeye. Wow. Aha. Sasa jamaa anapomcheki ubinti anamfananisha kwa anamuonea hata huruma. Anamkumbuka mpenzi wake marehemu alipigwa risasi mingi sana ile siku na wale askari. Kamtight. Wow. Eh bwana. Ha. Ubinti afai kuoa. Ukiona wao mnaleta balaa nyumbani. Ech. Wow. Hamna. Tulia. Akamkwida tulia cha kelele. Ghafla jamaa anashangaa pipe ya baridi hapo. Wewe tulia, askari mwingine ametokea. Karibidi ajisalimishe. Baada akapigwa pingu bwana Choya. Binti anamuita Jingmi, anamuita Nash Yong. Jingmi ni yule marehemu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, anafanana sana na Nash Yong. Mzigo ulifikishwa kwa kamanda afisa mtaalamu anamuita Mr. Robert.
全部处理掉，交给侍从室的人动手。
Hakikisheni waliohusika na hili wanakamatwa kwa ajili ya maelezo kamili.
找个
Basi sikio operation hapo mjini ilisababisha watu wengi sana kukamatwa. Wauni wengi walikamatwa, wengi sana.
这样对我，
Jamaa anajitoa anatoa maelezo, mimi ni mgeni bwana.
你下死手啊！你
Mimi ni mgeni kabisa hapa mjini.
这么多废话，快点走！
Ni mgeni. Hebu tolee upuuzi hapa. Kwani nani mwenyeji hapa?
俩，
Akawa lakini umesahau kama mimi nimekusaidia.
战前政府从德国进了，
Yaani badala ya kulipa pongezi badala yako unanikamata.
不过你好像用的
不太顺手啊，那要不要让我
Akamba sisi polisi hatuko kwa ajili ya kuwapa watu pongezi. Wewe ni mhalifu. Alikwambia uingie kwenye mission, ananiambia hapana, nilikuwa na kazi zangu zingine. Nikaamua nitoe msaada kama msamaria mwema kwa polisi.
亲戚啊？
Kuna ubaya katika hilo?
长的亲戚啊？这么巧，我也是莫厅长。
Tena ufunge mdomo.
什么？
Anasemaje? Anakufahamu?
是啊。
Mpuzi nini? Ingia huko, takuzibua kibao kwenda. Wewe kamata, weka huko huyu anaongea ongea nini na mkuu. Weka.
老实点。
Unataka kutuongoza bosi wetu?
啊，
Kuna jamaa mmoja ana kisebengo hapo.
这些人都交给你了啊！
Anamuita Longlange. Akaambia hakikisheni watu wamefika salama.
有活口。
Kipindi hicho kumbuka bado Waingereza walikuwepo. Kwa hivyo ushirika ulikuwa ukiendelea. Sasa kama lakini
真的要把他们都杀了？
watu wengi namna hii tutasadiki yupi? Akasema sasa paka sasa hivi hatujui chochote. Na hata mzigo ambao tulikuwa tunatakiwa tuufikishe kwa bosi hatujauona.
刚才抓一个伤者近距离接触的人，兴许他知道那里面是什么。
你怎么这么在乎一个敌特的死活呀？
我问你，
Haya, hamna shida. Sisi tuchukue gari tufuate msafara nyuma.
那箱子既然没有找到，就不能把他这么处死。
Mhusika ambaye tulikuwa tumpate kulingana na maelezo tulikuwa tumepewa mwanzo wa operation alikuwa na alama fulani kwenye mkono. Basi tunakuja upande wa pili sasa.
受降仪式正式开始。
Taarifa zilikuwa zimetolewa, kifaa hichi kilichokamatwa na polisi
日本盖章的投降书交给冈村宁次先
kiko mikononi mwa polisi kwa sasa. Lakini kipindi hicho hicho kulikuwa kuna kiongozi mmoja alitangazwa ambaye
终于
kutokana na mateso ya muda mrefu na utawala mbovu ulikuwa ukiendelea, Wachina walipatiwa mtu mmoja ambaye angeliweza kuwasimamia katika sehemu fulani.
压迫、凌辱、杀害的苦难民族，终于能够从大地上。
Basi kile kifaa kilipokwisha kupatikana, wananchi walipatiwa taarifa. Kinaitwa Combat 23, kina kazi kubwa sana kwa ajili ya teknolojia.
饱经血雨腥风洗礼的南京人民，经过8年地狱般的煎熬，迎来了
Operation kutafuta kifaa hichi ilianza muda mrefu sana na askari wengi walipoteza maisha.
结束了。
Kwa habari zilikuwa zikitoka kila mara kwenye magazeti na nini na nini, kwa watu walikuwa wakifuatilia hichi kifaa cha ajabu sana, Combat 23.
南广场发生枪战。
Askari kwa anakuja kumpa habari sasa afisa Mr. Ling Fongsang kwa muda kwamba kamanda ulikuwa ukimsubiria bwana Robert amekwisha fika, yuko ofisini. Sasa kabla bwana Robert ya kuelekea ofisini, alikwenda kwanza kwenye ghala la serikali. Ili ni ghala maalum la serikali, kuna ulinzi mkali sana hapa. Akawa ameenda kuhifadhi hicho kifaa
是59档案作为接
tena katika ulinzi ambao sio kawaida. Ni kifaa ambacho wanasema ni cha teknolojia, ina maana mambo makubwa tu kwa ajili ya maendeleo.
其直接以审
Katika kipindi hicho kuna vitu vingi vilikuwa bado havijajitokeza, kwa hichi kingeweza kusababisha hata uchumi kubadilika kwa kiasi fulani.
以换取私利。这个瞒天过海的计划蒙蔽了所有的人。
将军，在这儿。
Wakati huo jitihada mbalimbali za Wachina kutaka kupata nafasi yao wenyewe ilikuwa zikiendelea. Okay, basi mzigo ndo huu hapa kwenye store maalum ya kiserikali. Kaboksi fulani kakatolewa, alafu hicho kifaa kikahifadhiwa kwa umakini mkubwa, hakitakiwi kitikisike, kikapigwa na lebo moja maalum. Sasa hii ina namba 999 na kodi zake ziko pale 99999, ziko kama 95. Ikafungwa. Kwa hapo ni usalama kamili kwamba hichi chombo hakitakwenda popote.
那要放多久？
不知道，你就当它根本不存在，明白吗？
Akatoa agizo kwa profesa, hakikisha
假吧。
休假？
baada ya muda fulani tunapata majibu kamili na uchunguzi ufanyike wa kina. Kina nani walikuwa wanakitumia hichi chombo na walikuwa wanataka kukifanyia kitu gani. Hiyo ni kazi itafanyika zaidi katika uchunguzi. Sasa wakati ule wa jamaa wanapoletwa kituoni, Chali ana karatasi, alijua akifikishwa kituo cha polisi atasachiwa ile faili namba 511 ambayo alipioga na marehemu, akaificha mahali. Wewe mpuuzi unataka kutoroka eh? Lakini ni mjanja, katoa sijui kipini fulani mfukoni, akawa anataka kufungua pingu kitaalam.
荒山秃岭的，
Huko nyuma sasa binti kuna askari wawili, kwa mzee mmoja ni wa siku nyingi kituo cha polisi ni koplo huyu.
肯定他是
Wanamuita Mr. Long Lang.
跟他发现
Long Lang. Ambaye tunafanya kazi usiku kucha, asubuhi, mchana, jioni.
他，
Binti ambaye ndio hivyo.
但不知道是什么原因，
Ukishakuwa katika nafasi hii, basi lazima ufanye kazi kwa kupenda.
根本就顾不上你们。
不是。
Anasema kitu kitachonikera mara zote ni usumbufu. Yaani unakuta unafokewa, ukifanya vizuri kelele, ukifanya vibaya shida.
所以我在想，他身上一定有线索。我现在就是想把他找到，抓回去好好审问。
Walipofika mahali wakashushwa. Pita hivi, unashangaa shangaa nini? Tele. Wakaekwa mahali watu. Sasa jamaa kaisi hapa anataka kupigwa risasi. Unashangaa nini? Kumbe ameshafungua pingu. Chibari. Wewe. Weka. Tampiga mkuu risasi. Weka silaha chini.
都别动！
Tampiga risasi.
谁动我就打死！让他们别跟着。都别动，放下枪！
Yawe nitapigwa eti acheni. Ah, wewe. Choyang anataka kusepa. We.
长官，
Mkuu uko salama?
Niko salama nini? Mfuatani huyo. Piga risasi mingi. Shangia porini mbele. Hizi kamatwa kizembezembe. Basi wakati huo Mr. Lee Fong-sang baada ya kupewa taarifa mkubwa ameshaingia. Huyu Lee Fong-sang ni ana cheo kikubwa kumzidi mheshimiwa anamuita Robert Chan. Kwa Robert Chan yuko ofisini ameambiwa. Kabidi atangulie. Lakini kumbe Robert Chan alikuwa hajafika bado kwa sababu alikuwa na kuhifadhi kile kifaa. Sasa amefika ofisini, mwenye ofisi hayupo. Kakaa tu kaendelea kumsubiria.
椅子比我的还舒服。
Wakati ule ule kuna bwana mmoja anaingia, huyu jamaa anamuita
您怎么亲自来了？
team leader Mr. Raymond.
莫彩石这老小子还能在这。